Tamuomba uzima tu basi, maana hivyo vingine ni vya ziada.
Na wanaume wawili watatu. Tangu lini? Mwaka gani? Rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua
utakijua.
Utakijua.
Yes, mambo vipi wana QTV? Hii ni Usichokijua Utakijua mtaani. Uko na ndugu yako tu Eseke Kantu, Kantume, Kanseme, Kansingizie. Leo kwenye Usichokijua Utakijua tuko na issue moja kwamba unaweza kumtafutia kazi rafiki yako au mpenzi wako sehemu unayofanya kazi. Mi naona watu wengi hawapendi kuwatafutia watu wao wa karibu kazi sehemu ambao wanafanya kazi. Kwa nini? Tunataka tujue na tuone na wana Usichokijua Utakijua. Mi nadhani ni kwa sababu watu huwa wanakuwa vigeugeu. Unatafutiwa kazi, unafika kazini unajikuta wewe sasa ndo unamjua sana bosi, mara umchongea aliyekutafutia kazi, unataka achishwe kazi. Yaani fitna zinakuwa nyingi, mara unafika mtaani tena, mshikaji ofisini kwake, mbona anafagia tu yule, mara mshikaji ofisini kwake, mbona yule chaa tu hana ofisi wala nini. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, yani kutoheshimiana, watu wanahisi kutapungua unapomtafutia kazi sehemu ambayo unafanya kazi, rafiki, mpenzi, ndugu, jirani na vitu kama hivyo. Hayo ni maoni yangu kama 2S. Twende kwa wana Usichokijua Utakijua, tuone wanasema nini. Poa, inakuwaje mzee wangu?
Da, baridi kabisa ba.
Bwana, unaweza kumtafutia kazi mpenzi au rafiki au ndugu yako au jirani yako sehemu ambayo unafanyia kazi wewe?
Ah, inawezekana kwa sababu sehemu ninayofanyia kazi inawezekana kama kukiwepo na mazingira mengine ya kazi, ehe, nafasi anaweza tu akafanya kazi.
Watu wengine hawataki, wanasema wewe ukimtafutia mtu kazi akija pale anaanza fitina.
Ah, hapana, hiyo ni mawazo tu ya mtu mwenyewe jinsi anavyofikiria, lakini sio hivyo kweli kabisa.
Kwa hiyo bosi wako akisema bwana kuna nafasi ya kazi hapo, unaweza kumleta mshikaji wako kazini.
Naweza nikamleta tu kwa sababu riziki tunagawana.
Hujawahi kupigwa na fitina yoyote hiyo na rafiki yako?
Ah, fitina zipo. Ah, kuhusu fitina kwenye kazi zipo.
Sasa kama ushawahi sasa kupigwa fitina tena ulete fitina ndani.
Ah, sasa unajua riziki huwezi kumkatazia mwenzio kwa sababu unajua tabia zinabadilika, sio kama wote ndio watakuwa wana fitina. Wengine wako tu vizuri.
Unawaambiaje sasa wale ambao wakitafutiwa kazi na ndugu zao au wapenzi wakifika maofisini wanaleta fitina, wanataka kuwaachisha kazi wale waliowatafutia kazi?
Hapo ndo wanafanya vibaya. Mimi ninachowaambia wasifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo inakuwa sio sawa, sio sahihi kabisa kufanya hivyo. Wawe tu vizuri, wakishapata kazi basi waangalie mazingira yao ya kupambana.
Mpenzi wako wewe akisema afanye kazi sehemu unaofanyia kazi utamruhusu kaka?
Ah, mpenzi wangu inategemea tutaelewana vipi nyumbani tutakakotoka, kwa sababu sio kweli kazi hiyo kama naajiriwa kazi ninayofanya mimi kweli, ah, hamna, hawezi kufanya, haiwezi kuwa hivyo.
Oya, kitu gani ambacho unaogopa kwenye maisha yako?
Ah, kitu changu mimi, kitu ninachoogopa kwenye maisha yangu kwa kweli, kufitinia mtu katika sehemu za kazi kama hivyo inakuwa sio kitu kizuri. Hiyo mimi siwezi kufanya hivyo.
Mwanangu, Mungu akubariki sana, kwa sababu katika dhambi mbaya ni fitina mwanangu. Kama unaiogopa fitina basi unatenda wema.
Ah, basi asante sana bana.
Basi poa. E bwana, mwana QTV, usichokijua utakijua. Mshikaji anasema kitu anachokiogopa kwenye maisha yake ni kumfitini mtu. Niko mtaa kwa mtaa. Mwanangu njoo tuje ofisini hapa. Hili school basi, school basi na bado watu wanaenda shule. Ndio utajua hujui. Someni wanangu, maisha magumu kinoma noma. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo mzima.
Mzima.
Mama, hivi unaweza kumtafutia kazi jirani yako sehemu ambayo unafanya kazi?
Naweza.
Hey.
Eh. Kwa nini?
Uogopi fitina? Nasikia ukimtafutia shoga yako kazi akija ofisini anataka yeye amjue bosi sana yeye.
Hayo yapo, hayo yapo. Hayo yapo. Utoke akae yeye. Hiyo ipo.
Sasa adui kazini.
Asileti adui, nishajifunza.
Sasa mbona shoga yangu ulikuwa unasema unatafuta?
Ah, sikukuelewa. Ah, nishapatikana. Kaingia yeye nikatoka mimi.
Anakuja yeye ndo anamjua bosi sana. Si ni nini?
Ehe, yeye ndo anafanya kazi vizuri, wewe tena ufanye kazi.
Yeye ndo afanya kazi vizuri, wewe tena ufai, mara akutete na watu ambao amewakuta pale.
Ndio hayo mambo tena hayo.
Sasa kwani
Tunalipana bei gani sasa katika hiyo?
yule atakuwa Mchaga yule. Mama wewe Mchaga. Sijapenda. Wewe Mchaga. Hata salamu unatuuzia. Kwa unafanya hivyo jamani? Haya, nanunua njegere, njegere shilingi ngapi shoga yangu? Maana hiyo kununuza wewe upate.
Njegere shilingi ngapi? Mia ngapi?
6,000.
Huyu mjukuu wako. Huyu mjukuu wako. Ushafundisha mambo ya ajabu.
Tuambizane kwanza tunapewa nini?
Huyu mjukuu wako haiwezekani.
Sio hivi hivi.
Huyu mjukuu wako.
Bwana, mbona nipiga picha sijakubali hiari yangu rafiki yangu. Unataka ukauze mtoto na mlemavu hapo.
Hata mlemavu kwa ofisini.
Alo, nitakupiga mao unajua.
Mlemavu kwa ofisini. Dada, tumalizie. Watu wengi huwa wanapata chance, unakuta ofisini anakofanyia kazi, unakuta labda wakati mwingine anaambiwa na mtu bwana, kuna mtu hapa anatakiwa na ofisi, hata kama sio wanafanya kazi, lakini wanaogopa kwa sababu watu unavyomuita twende, anakuwa mtu kweli, lakini akifika kule anabadilika. Wewe sasa kama mtu ambaye ashai kukuta, unawaambia nini watu ambao wanatafutiwa kazi na marafiki zao au na majirani zao, na wakifika wao wanataka kuonekana wao ndio wao wawaharibie wenzao?
Yaani mimi ninachowaambia, yaani hata ukisikia pana kazi bora unyamaze nayo kimya, wala usimwambie. Kwa sababu kama wewe unatoka wewe alafu yeye anakaa, maana yake wewe ina maana ile kazi ulikuwa uitaki. Ina maana nani huruma nazo zinatuponza. Huruma zinatuponza. Na Watanzania siku hizi wamekuwa sio waaminifu.
Sasa unafikiri ni roho gani hizi? Hizi roho za kimaskini. Mimi nikutafutie kazi.
Hizi ni roho za kimaskini mnao mtafutia kazi yule pale. Anapita yule kanitoa.
Akutoa ofisini.
Kaka yeye nacheka naye tu.
Uchawi huo.
Uchawi, sio uchawi, ushirikina. Bora huo ushirikina sio uchawi.
Hey. Kafika ofisini kaona yeye ndio kila kitu sasa.
Yaani yeye ndo anayefahamika pale, yeye ndo anayetenda kazi, wewe tena ufanye kazi, wewe una makosa, wewe unafanya nini? Yaani kurudi na kurudi kazi basi.
No.
Yashanikuta.
Pole jamani.
Binadamu siku hizi sio watu. Bora tu mtafutie nyani kazi, atalinda linda mlango.
Bora hata kama una huruma sana utafute kazi sehemu ambayo ya mbali, kama ni ofisi ambayo.
Bora nimtafutie hata mochwari akaoshe maiti. Lakini sio pa kulipwa mshahara kwenye kiyoyozi. Unatoka.
Bi mkubwa anasema bora umtafutie kazi mochwari akaoshe maiti, sio kwenye kiyoyozi, atakuchomoa.
Unatoka.
Akae yeye.
Akae yeye mapana 60.
Sasa hii inasababisha kwamba watu hatupendi watu wa karibu wetu wapate au nini?
Ndio yale sasa atakie upate ili we utoke alipwe yeye. Ule mshahara uliokuwa unalipwa yeye anautaka yeye.
Na kati naye analipwa.
Na kati analipwa sasa naona analipwa zaidi.
Na hata kama yeye wewe ukiacha kazi hawezi kulipwa hela yako, riziki yako ni yako, ya kwake ni ya kwake.
Ndio hicho kinachoshangaza sasa hapo sasa. Na katika viwango vya elimu hatulingani.
Mama kitu ndio.
Pengine wewe cha kwako kiko chini, cha mwenzio kiko juu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa fitina sio nzuri.
Wewe darasa la 7 ukanichomoe mimi mwenye degree, sasa utawekwa kwenye sehemu ya degree, utaifanya kazi hiyo sehemu?
Ndio hapo sasa. Huo ushirikina.
Wewe darasa la 7 kwako nje utafagia au ulinde? Nishakutafutia shogangu, kuna sehemu ya kufagia hapo, ufagie upate riziki. Mimi nina diploma niko ofisini, unataka umfitini mimi nitoke? Sehemu ya diploma utaweza kuihudumia?
Hawezi kuihudumia.
Unachoma tu dhambi. Mama, ni kitu gani wewe kwenye maisha yako unakiogopa?
Zambi kwa kweli.
Dhambi gani?
Zambi, ushirikina na ukataa. Unajua kumfitinisha mtu kitu akakikosa, yale machozi yake huwezi kuyabeba. Na ujue mtu ana familia, ana tegemezi, ana nini, huwezi kubeba machozi yale.
Mtu ana watoto.
Ali yule peke yake.
Na mamake anamsaidia kijijini, mjomba wake.
Kumbe.
Wakipiga simu, mjomba sina, nishafukuzwa kazi. Laana inaanzia kijijini, mtoto aliko shule.
Kilio kinaanzia mbali.
Utapona.
Hauponi. Lazima laana iende na wewe. Yaani kupona kwako kutakuwa kugumu.
Washauri neno moja sasa binadamu ambao wao
Waombe toba tu.
watubu.
Wamrudie Mungu wao ili waweze kusamehewa yale walioyafanya.
Jamani, mnaambiwa inabidi mtubu, muombe toba ili muweze kufanyeje, kusamehewa. Mimi binafsi yangu mimi siwezi kumtafutia kazi mtu sehemu ninayofanya kazi hata mimi, kwa sababu watu tunavyowaona nje sivyo walivyo ndani. Mtu anataka hata ulichokuwa nacho hicho awe nacho yeye, nguo unaovaa vae yeye, kazi ufanye wewe, afanye yeye ili sawa ubaki nyumbani. Huo si ungwana. Kwa hiyo tunashindwa kuwasaidia kwa sababu tunaogopa. Inawezekana ofisini kuna nafasi na watu nao wajua wana kazi, lakini siwezi kukutafutia kwa sababu gani? Hata kwa shoga yangu tu kwenyewe naweza nikakutafutia kazi ukafika kule ukaanza kusema siri zangu. Usimuone yule mtu yuko hivi, yuko hivi.
Ukapindua ndoa vile vile.
Umeenda kufanya kazi na kusema maisha yangu.
Ndio hicho sasa.
Kila laheri mama.
Amina, na wewe pia.
Unafanya kazi hapa au umekuja tu kukaa?
Nafanya kazi hapo.
Ah, unafanya kazi hapo. Mchaga hapa mama. Mama, shikamoo. Mama, unaweza kumtafutia kazi jirani yako sehemu unayofanya kazi?
Naweza.
Ah, kakae pale bwana, mtoto mzuri. Hey! Haki ya nani? Mjukuu wako.
Naweza kumtafutia.
Uogope kufitiniwa?
Aka kwani akifitini Mungu hayupo? Mimi nitamtafutia tu. Na akinifitini nitamsamehe.
Lakini unajua fitina zipo.
Zipo.
Sasa unafikiri kwa nini mtu anaweza kumfitini mtu ambaye amemtafutia sehemu ya kupata riziki ili ayakose?
Ni roho ya mtu. Ni roho ya mtu. Kwa nini jirani yako anaamua kwenda kukununulia uchawi kwa mganga na kuloga ili usipate? Si roho ya mtu. Kwani unapomloga mtu unapata nini?
Au
Mimi napenda sana kumshukuru Mungu na kumwachia Mungu. Wewe unaonaje?
hiyo ni nzuri.
Tusipotafutia kazi wengine watakufa njaa, wengine watakuwa wezi. Watafutie tu, akikufitini unaambiwa riziki ni mafungu 7. Kwa hiyo akikunyima mlango huu, mlango huu utapata.
Inawezekana na kutoa padogo naenda pakubwa.
Anaweza akakutoa ubunge ukawa waziri. Wewe uamini?
Naamini.
Hivyo tu. Mbona mimi nimekatwa mguu, natembea na naishi? Kwani ni binadamu? Si mpango wa Mungu. Basi na anavyokutoa kama tajiri ya mama kukutoa, mwacha akutoe, tutaenda kupata mbele.
Washauri neno moja hawa wanao wafitini watu ambao wamewatafutia kazi.
Baba, sikia kwambie, roho ya mtu huwezi kuibadilisha. Ni ndivyo alivyozaliwa. Mbona msichana anabeba mimba mpaka inafikia miezi 6, miezi 7 anaitoa anaua yule mtoto. Sasa wewe kukuua wewe atashindwa?
Mama anasema ni roho ya mtu, huwezi kumbadilisha mtu. Kama msichana anaweza kubeba mimba ikafika miezi 9, miezi 6 akaitoa akaua hicho kiumbe hakijamfanya kitu.
Kwani hamuonagi kila siku vinatokea?
Tunaona mama.
Basi ndio hivyo binadamu alivyoumbwa mwanangu. Na binadamu ni mnyama, usimzoee sana. Yaani akijua mambo yako mengi utateseka tu. Umeelewa? Akijua wewe kijana kama wewe unapata, unakula, unaishi, utateseka tu. Kwa hiyo ni tuwaombee. Au uongo?
Ni kweli mamangu.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Basi omba Kiislamu na mimi niombe Kikristo.
Amina mamangu.
Tuwaombee tu.
Mama, wewe ni kitu gani ambacho unakiogopa sana kwenye maisha yako?
Mimi kitu ninachokiogopa katika maisha yangu, namuogopa Mungu peke yake. Yaani namuogopa kwa kweli. Mungu namuogopa kupita vitu vyote vya duniani.
Kama ukipata nafasi ya kumuomba kitu Mungu, utamuomba nini?
Namuomba afya na uzima tu, simuombi hela.
Utaki magari?
Si nitaacha duniani. Sasa kama sina neema ya kwenda mbinguni nikapata magari 100 na nikafa nikaenda kuungua moto, nakuwa nimefanya nini? Basi mimi namuogopa Mungu. Sasa hivi tunaongea hapa, unaweza ukaja hapa kesho ukaambia yule bibi hayupo. Amefanya nani? Basi namuogopa Mungu tu.
Njegere hapo unauza shilingi ngapi?
Wewe sasa unataka ujue nafanya nini?
Njegere watu wataona, watapenda, watakuja kununua. QTV tunafuatiliwa na watu wengi sana.
Nauza 6,000 kilo, inategemea na kipindi cha biashara unanunua bei gani.
Kwa sasa hivi 6,000.
Sasa hivi 6,000.
Mtu kwa mfano mtu akakwambia labda anataka njegere labda sehemu fulani, akwambia niletee labda ni ukamtumia, unaweza wape namba zako za simu, taja namba zako za simu ambazo wanaweza kukutafuta.
Napeleka. Hata namba yangu ya simu tena ni shida.
Namba zako ni shida. Mwaya, mdogo wangu.
Mimi naitwa Grace.
Ai, Grace, mambo.
Poa.
Grace jina lako zuri bana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jessica.
Jessica. Grace and Jessica. Sasa hapa najua jina la huyu kasema huyu jina, na wajua wadada. Yaani wadada wakiwa wawili wanaanza kubadilisha majina hapo hapo.
Kweli?
Unafanya kazi?
Ndio.
Unaweza kumtafutia rafiki yako kazi sehemu unayofanya kazi?
Ndio.
Are you serious?
Ndio.
Kwa nini huogopi kwamba anaweza akaja akakufitini, akajipendekeza kwa bosi, akaanza kutaka kuwa sehemu ambayo upo wewe?
Hapana.
Lakini ushasikia hizo kesi kwamba unamtafutia mtu kazi kwa kumsaidia, afu anakuja ofisini anaanza kujipendekeza kwa bosi, anaanza kusema vibaya watu waliokuta ofisini, anajifanya anawajua sana wao. Yaani anakuwa labda rafiki na wao, anakusema wewe. Uje kusikia kesi kama hizo?
Nilishawahi kusikia ila kwangu mimi sijawahi kunitokea kitu kama hicho.
Kwa hiyo sasa shoga yangu ndio unataka ikutokee kwa vitendo.
Hamna, haiwezi kunitokea.
Si ndio unataka sasa kumtafutia rafiki yako kazi na kati ushajua ni hatari.
Sio kana kwamba nimeshamtafutia kazi na niko naye mpaka sasa hivi kwenye kazi, na bosi wetu ni mmoja.
Yes. Na hasumbui.
Hapana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Esha.
Esha, kwa kweli hongera sana. Rafiki yako amekutafutia kazi kwa upendo, unaona afanya kazi kwa upendo. Jamani, inatakiwa iwe hivyo. Mtu akikutafutia kazi, anataka upate riziki. Sasa unapokuja ofisini kutaka kumharibia au kumchonganisha na bosi au aonekane hafanyi kazi, unakuwa unachuma dhambi, kwa sababu Mungu amesema anayemuondoshea mwenzake dhiki ataondoshewa dhiki mara 100. Sasa wewe umeondoshewa dhiki, aliyekuondoshewa dhiki unataka kumpa dhiki. Nafikiri adhabu kwa Mungu itakuwaje? Kwa hiyo sio vizuri. Kitu gani unachokiogopa kwenye maisha yako?
Mimi hamna ninachokiogopa.
Are you serious?
Hamna ninachokiogopa.
Umuogope hata Mungu?
Namuogopa Mungu.
Haya, ukiambiwa upewe nafasi moja ya kumuomba kitu kimoja Mwenyezi Mungu, utamuomba nini?
Nitamuomba uzima tu basi. Maana hivyo vingine ni vya ziada.
Kweli.
Ndio.
Huwezi kumuomba gari kweli? Au nyumba?
Hivyo ndio maana nikakwambia hivyo vingine vya ziada.
Umeolewa?
Nitamuomba afya bora basi.
Hongera sana.
Asante.
Umeolewa?
Hapana.
Sasa hata kumuombi shogangu hata mume, utaki kuolewa nawe?
Nataka kuolewa.
Ah, muombe mume bwana. Kuolewa ujue raha wewe.
Mume bora anatoka kwa Mungu.
Si ndio hivyo sasa unamuomba Mungu kwamba Mungu naomba unijalie mume bora.
Na pia namuomba hiyo Mungu mwenye hofu ya, namuomba mume mwenye hofu ya Mungu.
Na mimi naamini utapata mume bora mwenye hofu ya Mungu kwa sababu ushafanya kitu kizuri. Niamini mimi, ukitafuta kitu ambacho ukamtafutia mtu kitu ambacho kitamfanya mtu awe na furaha, Mungu hawezi kukutupa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo wewe ni mtu mzuri.
Asante.
Haya, wape neno moja sawa wale ambao wanatafutiwa kazi na marafiki zao au na majirani zao au na wapenzi wao, lakini mwisho wa siku akifika pale kazini wanawafitini. Wape neno moja tu la ushauri. Waache au wafanye.
Waache tabia yao. Tatizo unajua sisi wanawake ni wivu, tumejawa na wivu. Kwa sababu unaweza ukakuta labda mimi mfano kama hivi nilivyomuunganishia rafiki yangu. Mfano mimi sasa si mkongwe, si wa zamani, naijua kazi. Akaja mfano mteja. Yaani mteja huwa anakuja kwangu mimi kwa connection yangu mimi sasa. Nikawa nachukua, yani anaona kwa nini huyu anakuwa sana na mazoea na bosi, kwa nini awe na mimi? Kwa sababu yule ni mgeni, bado hajajua na anahitaji kufundishwa. Kwa hiyo watu wengine huwa wanakuwaga hawaelewi hilo.
Hawaelewi.
Wanajua kwamba wewe ndio unayependwa, labda mimi namtafutia labda visa, labda aache kazi, ndio hivyo wanavyojua, lakini sio hivyo. Maisha ni kufundishwa kidogo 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 kidogo, ndio anakuja kuwa mzoefu.
Na utakuwa mzoefu, utapata wateja, utafuatwa, mambo yataenda hivyo.
Yeah, ndio hivyo.
Jamani, wewe ni mzuri.
Asante.
Haya shoga yangu hapo. Maana muda wote unaongea na wewe shemeji yangu na mtaachana. Au huachwi?
Siachwi.
Asante. Una rafiki? Kaa kwa hapa shoga yangu. Kaa kwa hapa. Usiende mbali, kaa kwa hapa. Niwekeni katikati. Napenda wanawake mie. Mie dhaifu. Niambie ndugu yangu. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Jessica.
Jessica. Jessica, una mpenzi?
Mimi sina mpenzi.
Haya, kwa mfano sasa una mpenzi, utakubali kufanya kazi sehemu moja na mpenzi wako? Kwani wewe uko kazini kama hivi, afu bosi wako akasema kuna nafasi ya kijana mmoja. Unaweza kumvuta mpenzi wako aje afanye kazi pale ofisini na kufanya kazi?
Namvuta ndio.
Uogopi ukapokonywa hapo na madada wengine?
Inategemeana. Unajua ni mtu ukiwa na mahusiano na mtu, usizani kwamba ni wewe si utakuwa peke yako. Yaani kulingana na mtu ambaye upo naye, yeye mwenyewe ana msimamo. Kama hana msimamo ndio hivyo mtakuwa mpo wengi.
Kwa unatafuta kazi fresh.
Namtafutia fresh.
Hata rafiki yako
Hata rafiki yangu namtafutia.
uogopi kupigwa fitina?
Viti na vipo tu lakini ndio hivyo tunakomaa navyo.
We. Je, mtoto labda wa ndugu yako, labda mama yako mdogo, unaweza kumtafutia kazi? Sehemu unafanya.
Namtafutia. Namtafutia.
Sinasikia kuna zile wali mtu ambaye ana kazi, yani kwa mfano una kazi, hutaki mtoto wa dada yako awe na kazi au wa mama yako mdogo au wa mjomba wako, unataka design uwe na kazi wewe peke yako ili wakusujudie fulani hivi. Yaani wewe ndio uonekane una uwezo hivi. Sasa unaona kama nikitafutia mtoto wa mama mdogo kazi tutakuwa wote tuna kazi, kwa hiyo nitakuwa sipewa attention.
Hiyo mimi kitu sijawahi kufikiriaga kwamba eti yani mimi nina kazi afu yani labda kama kuna uwezekano ya huyo ndugu yangu kufuata kazi atapata, lakini kama hakuna uwezekano ndio hivyo. Lakini sio kwamba eti mimi nipate kazi afu nianze kutamba. Unaweza ukatamba afu baadaye ukaja ukaishia hewani. Maisha kusaidiana.
Kweli. Kitu Kitu gani ambacho unaogopa sana kwenye maisha yako?
Mimi naogopa vingi tu.
Kimoja wapo. Unaogopa wapi? Unaogopa nini? Niambie.
Naogopa vingi.
Nipe kimoja tu.
Eh?
Kimoja tu.
Mi sipendi uongo.
Ndio unaogopa.
Eh.
Kwa hiyo unaogopa mtu gani akikuongopea, mpenzi au nani?
Yoyote yule, sio mpaka awe mpenzi.
Kwa nini uongo?
Mi uongo sipendi. Napendaga ni mtu aniambie ukweli. Unajua ukweli unamweka mtu mahali huru popote.
Yeah.
Eh.
Anasema anachokiogopa yeye kwenye maisha yake ni uongo. Mbona ameogopa kitu kidogo sana? Uongo kweli jamani, eti? Eh? Haya, kwa mfano ukapewa nafasi ya kuomba, umuombe Mungu, utaomba nini?
Mi nitamwomba Mungu tu azidi kunipa uhai. Eh.
Mbona kwenye kamera mnaomba vitu vidogo hivyo? Unakuta kimwamua hapo unaomba danga lenye hela likuhonge, likununue gari. Si useme tu.
Mna sija kufikiria hiko kitu.
Uje kuomba danga wewe kwa Mungu. Mungu jamani nisameni vibaya lakini naomba danga Mungu wangu.
Hamna, mimi si yani ukae kabisa eti upo unamwomba Mungu eti Mungu bora hata ukae useme Mungu na kuomba Mungu nipate mwanaume ambaye atakuwa ni sio kwamba kunioa tu.
Anioe.
Yaani mwanaume ambaye atakuwa sahihi katika maisha yangu. Sio kwamba niketi niombe danga. Danga ambalo linaweza kukaa nalo wiki moja likakuacha.
Lenye hela. Nikakupa hela lakini unacho unapewa hela. Shoga yangu. Hujai kweli wewe? Mbona kama nakuona uso wako tu ushaomba madua hayo mengi tu.
Mimi sijaomba.
Yaani unaomba dua unamaliza unaomba msamaha. Mungu nisamehe nilichokuomba.
Mimi sijaomba bana.
Eh?
Mimi sijaomba.
Yaani mtu unaomba dua ukimaliza kuomba dua unaomba msamaha kwa Mungu. Mungu nisaidie nipate bwana mwenye hela lidanga nilichune afu namaliza Mungu nisamehe hiki nilichokuomba ni kikubwa lakini naomba tu nisaidie. Hujawahi.
Mimi sijawahi.
Basi sawa, hii ni QTV Tanzania. Sema usichokijua utakijua, sema hivyo. Sema hii ni QTV Tanzania, usichokijua utakijua. Basi sawa, sema tu usichokijua utakijua.
Usichokijua utakijua.
We, mtoto mzuri anasema usichokijua utakijua. Hebu tuende kwa shoga yangu hapa. Shoga yangu sema hii ni QTV Tanzania, usichokijua utakijua.
Unasemaje?
Hii ni QTV Tanzania, usichokijua utakijua.
Tuanze kidogo kidogo.
Aya, tuseme wote basi. Hii ni QTV Tanzania,
Hii ni QTV Tanzania.
usichokijua utakijua.
Usichokijua utakijua.
Anza mwenyewe sasa. Hii ni QTV Tanzania. Umeishia form ngapi? Umeishia form ngapi?
Mimi form 4.
Form 4. Hivi kweli ulikuwa unakariri shughuli yangu wewe? Ulikuwa unakariri division ya kwanza kuimaki ilikuwa nini? Unakumbuka division ya kwanza kuikariri shule ilikuwa nini?
Hata sikumbuki.
Kweli?
Inategemeana.
Niambie division ya kwanza ukumbuke. Mimi nakumbuka mpaka leo division yangu ya kwanza kuikariri na siwezi kuisahau.
Wewe unakumbuka nini?
Mimi division yangu ya kwanza ilikuwa chemistry. Chemistry is a branch of science which deals with the study
Mi hiyo hiyo of composition of decomposition of matter.
and the decomposition of matter.
Yeah.
Haya, tuanze. Tuanze chemistry, kuidefine your chemistry.
Tuanze nini?
Tuanze. Haya, twende.
Tunaanza wote au? Ehe.
Chemistry is the branch of science which deals with the study of composition and decomposition of matter.
Position of composition of matter.
Hiyo ndio division yangu ya kwanza. Sasa wewe kweli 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 kweli.
Mi hiyo hiyo ndo nilioshika.
Sasa hii inakuwaje unashindwa tu kusema hii ni QTV Tanzania? Usichokijua utakijua. Serious?
Hii ni QTV Tanzania. Usichokijua utakijua.
Sasa ndio hivyo jamani. Mbona ndio hivyo ushaweza.
Au sio?
Basi sawa, karibuni QTV Tanzania.
Asante.
Kwa matangazo na nini na nini, warembo wazuri kama nyinyi. Mnafanya kazi gani? Hapa unafanya kazi gani?
Tunakodisha kapeti, meza za chini, sofa za VIP, viti vya VIP. Karibuni sana.
Unaona sasa vitu kama hivyo unakuja QTV pale tunakufanyia tangazo fresh na mambo yanaenda fresh, sawa?
Sawa.
Basi sawa. Bwana Kiboy, nilikuwa na watoto wazuri hapa, anaitwa 2SK Kantu.
Chiku, mambo?
Poa shoga yangu, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi nipo poa tu shoga yangu.
Shemeji yetu mzima?
Mzima, yupo huko ndani.
Msalimie.
Haya, usijali sana, hata sisi tunafuafua hapa tena minguo.
Haya shoga yangu, bye.
Haya.
Haya.
Haya, bye.
Umeanza kuwa shetani wewe. Wewe si ulikuwa unajua hata kutumia hizi smartphone? Eh? Nimekutoa huko kijijini kwenu hujui kutumia kitu chochote. Leo hii unaanza kujifanya sasa kwamba umekuwa shetani wewe. Eh?
Sasa mume wangu nini makelele mtaani hapa mchana wote tunaanza kupigizana kelele.
Makelele kitu gani? Wewe hii message unaiona ya kawaida wewe. Bosi Hamisa anakutumiaje message eti bye I love you mke wangu? Wewe umeolewa na wanaume wangapi?
Sasa mume wangu umeanza. Sasa mume wangu hiyo message hapo ina tatizo gani mpaka ikufanye tuanze kupigizana kelele sasa hivi?
Mke wangu, lakini kumbuka mimi nimekutoa kijijini kule, ngozi ulikuwa huna kabisa, maskini wa Mungu. Sasa hivi ngozi inang'aa kama ngozi ya konokono, lakini unaanza kuniwekea kejeli mimi.
Yaani mume wangu tatizo lako wewe una wivu, yani wivu ambao hauna mipaka.
Nishakwambia kitu kimoja, mimi ndo nimekutoa kijijini kule kwenu kule. Umekuja hapa na sura ina magambana hivi. Sasa hivi unawaka, unang'aa, ngozi imekuwa laini kama ngozi ya konokono, unajiona kwamba wewe ni mwanamke sasa kama malaika. Si ndio hivyo?
Yaani unataka kunitafuta sasa mchana wote huu unataka tujaziane watu hapa kisa vitu vyako vya kijinga si eti?
Tujaziane watu vipi? Wewe nishakwambia kabisa kwamba mimi ndo mume wako hapa nakuleta mjini, usiangalie wanaume wengine. Sasa kwa nini si umeanza kuwazoea watu wengine?
Sasa
Wewe kijijini wewe si ulikuwa unaenda kwenye sikukuu na underwear wewe. Kama nisinge kuthamini mimi nikakuleta hapa mjini, ungekuwa hivyo, ungeng'aa hivyo, umeng'aa kama una ngozi kama nani, ngozi ya konokono, alafu leo hii unaanza kuniletea nini nini? Wewe nitakupasua wewe mwanamke, umeanza kunipanda kichwani.
hivi mbona unapenda kukuza mambo hivyo? Hivi mume wangu wewe una mawivu ya kijinga kabisa. Message hiyo ya kawaida kabisa hivi. Nini?
Kila siku nakwambia mheshimu mume wako.
Ah.
Eh? Angalia sasa. Yaani wanawake inatakiwa mtuheshimu sisi wanaume ambao tunawatoa kijijini na kuwaleta mjini na alafu tunawatunza. Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
Utakijua.
Utakijua.